Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ebana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii Da Honest. Ebana, leo tuko nyumbani Pisi kwenye kilele cha NachingweaWomenGala msimu huu wa 2024. Tuko na exclusive kwenye red carpet na moja kati ya washiriki wa tuzo hizi za Nachingwea Women Gala ya 2024. Of course atajitambulisha na tutaongea naye mengi ambayo of course yawezekana ulikuwa hauyafahamu kuhusiana na NachingweaWomenGala 2024. Habari yako madam?
Salama, habari za kazi?
Safi, uko poa?
Niko poa kabisa.
Bana madam, kwa watu ambao wanakuangalia muda huu tungetamani ujitambulishe, unaitwa nani na upo kwenye kategori gani kwenye hizi tuzo za NachingweaWomenGala 2024?
Mimi niko katika mama lishe.
Kwenye kategori ya mama lishe.
Ndiyo.
Madam, of course wewe ni jasiri kwanza kuja kujiunga na hizi tuzo za NachingweaWomenGala, hongera kwanza. Unawaambia nini mama lishe wengine ambao wanaogopa kuwania hizi tuzo za NachingweaWomenGala?
Nawaambia wasiogope, wawe jasiri kama sisi wengine tulivyokuwa majasiri mpaka tumeweza kuambatana kuja kujiunga na Women Gala.
Ndio. Ndio. Of course, kwa wewe unahisi ni faida gani ambayo utaipata licha tu ya kuwa utakuwa mshindi wa tuzo hizi za NachingweaWomenGala? Kwa wewe namna tu ambavyo umewania hizi tuzo, unafikiri ni faida gani ambayo unaweza kuipata na wengine pia waweze kufahamu mama lishe wengine ni faida gani ambayo wangeweza kuipata wakiwa wameshiriki?
Mimi nasema hata kama sijashinda, lakini napenda kutambua kwamba utambulisho wangu kwamba mimi ni mama lishe bora.
Ndio.
Inatosha. Najua kabisa jina langu lina kiwango fulani kuliko mama ntilie wengine.
Okay, sawa. Lakini kuna watu wengine ambao wakishiriki kwenye tuzo kama hizi za NachingweaWomenGala wakikosa ushindi huwa wanakuwa na complain, wanaongea vitu vingi kwa wale watu ambao wameanzisha hizi tuzo. Kwa upande wako ipoje?
Mimi naona ni kawaida tu.
Ndio.
Haina sababu ya kupaniki kama sijapata ushindi.
Ndio.
Ni sehemu moja tu ya changamoto tu za hapa na pale, sio kwamba eti usipopata ushindi kwamba ndio kiwango umeshuka.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni sehemu moja tu ambayo ni ya uchangamshaji wa sehemu yako ya biashara.
Okay, sawa. Kazi ya mama lishe kuna watu ambao huwa wanaidharau, lakini tumeona kwa sasa imekuwa kubwa hadi mmekuwa pia ni watu ambao mnashiriki kwenye tuzo kubwa kama za NachingweaWomenGala. Unawaambia nini watu ambao wanadharau kazi ya mama lishe?
Nawaambia wasidharau kazi ya mama lishe, ni nzuri sana.
Ndio.
Ina mafanikio mazuri tu, na ndio maana tunazidi kuendelea, tunanawili kupitia kazi ya mama lishe. Kwa hiyo nawaomba na ambao wanaidharau watambue kabisa na yenyewe na kiwango kama kazi zingine.
Okay, kwa mtazamaji ambaye anatuangalia muda huu angetamani kufahamu pia ofisi zako zipo wapi, akihitaji huduma za mama lishe, lakini pia vipi unafanya delivery ya chakula ambacho huwa unajishughulisha nacho wakati unauza?
Ndiyo.
Ndio.
Mimi niko Voda kule.
Ndio.
Mimi nahudumia asubuhi chai, chapati, maharage, supu.
Ndio.
Mchana kuna chakula, wali, ugali, mboga mboga, soda, maji ninachohudumia kwa muda huo kwa siku.
Okay, sawa. Tulikuwa na madam ambaye ni moja kati ya washiriki kwenye tuzo hizi za NachingweaWomenGala 2024 kwenye kategori ya mama lishe. Of course amejitambulisha na ametuambia mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Hakikisha una subscribe kupitia Shafii TV ili usipitwe na matukio yote ya NachingweaWomenGala. Jina langu ni Shafii Da Honest, kama ambavyo nimejitambulisha hapo awali. Behind the camera tuko na Sodawaya.